Okay, bana, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV? Ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, wanaita Big Sunday, ambayo ni Sunday moja ya vibe sana kabisa. Unaweza kuona kuna KHD fulani ambacho kinaonekana kwenye screen ya simu yako ama TV yako. Bana, kama mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata favorite update kwa channel yetu ya B Mamba TV. Bana, behind the camera ni one of the best shooter anamuita Mchina Mweusi, na leo tupo na kitu ambacho ni amazing sana ama ni special kwenu nyinyi, ambaye ni mtu ambaye ana brand zake. Tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na kazi zake, pia kuhusiana na brand yake ilikujaje, na pia ni mtu ambaye yupoje, au sio bana? Nafikiri mara hii hapa sio mara yako kwanza kumtazama kwenye channel yetu ya B Mamba TV, basi tutakwenda kumjua ni nani, au sio? Nitage Kevo Mr Content behind the camera ni yule yule Mchina Mweusi. Inakuaje?
Fresh.
Wema kabisa.
Kwema.
Harakati vipi yani?
Fresh.
Bana, kuna kama umepoa sana mbona?
Amna, ipo tu.
Ama ndo bado hivyo hujaingia kwenye vibe ya siku ya leo?
Amna, sijapoa ila tu seme tu mazingira yenyewe ndo hivyo tu.
Hajakaa fresh.
Ah.
Tunasema labda kiupande mwingine umewaka sana, labda mtoko wapi today?
Ah, yani seme tu vazi zenyewe zimetoka da.
Okay.
Yeah.
Yametoka da.
Yeah.
Bana, kama vile gharama shilingi ngapi kwa jinsi ninavyokuona mtoko?
Ah, paso hela nyingi tu ni milioni 1.
Milioni 1.
Yeah.
Kwa ya chini 500,000, ya juu 500,000.
Yeah.
Au nimekosea?
Ndio hivyo.
Na tuseme yote maandalizi ya milioni 1, ama tuseme kwa ulivyowaka kwa siku ya leo, una mpangilio wa kwenda wapi labda?
Amna, mi sina sehemu yoyote ya kwenda ila tu yani ndo staili zangu. Yani nikimaliza kazi naoga, navaa kama hivyo.
Unatupia sio?
Eh.
Hivi labda tuseme nani waga na kumeneji sana kwa swala la mivalio, mitupio, labda ni nani yule ambao waga na kumeneji?
Ya, mi sema management wangu kwa sasa ni mwanamke kujiamini.
Mwanamke kujiamini, yule ambao mlikuwa naye kwenye kundi moja, sio?
Eh. Eh.
Labda designer wako ambaye anakupangia bana, leo ndio unatupia kitu kama hichi.
Eh.
Labda ni nani?
Kutupia sijui unaweza kusubu.
Designer wako ambaye anakupangia bana, leo vae nguo fulani, leo vae nguo fulani.
Amna, mi sina kunipangia.
Ni wewe mwenyewe.
Eh, mimi mwenyewe.
Bana, ipo vizuri sana. Okay, labda tuseme kwa wale ambao unajua siku hizi mtandao umekuwa mkubwa sana na dunia imeshakuwa ndogo kufuata mitandao imekuwa ni mingi. Labda kwa wale ambao inaweza kuwa ni mara ya kwanza kutazama wewe kwenye channel yetu ya B Mamba TV, labda wangependa kusikia tena jina lako, maana kwanza mimi mwenyewe waga nali appreciate.
Ah, mimi naitwa Gigi.
Unaitwa Gigi.
Yeah.
Tukiongeza Mane itakuwa sio mbaya, au sio?
Ah, sio mbaya.
Labda tuseme kiupande mwingine wewe ni Gigi wa aina gani? Maana kuna Gigi fulani ambaye ametrend sana mtandaoni, ambaye waga ni wa matusi tu, yani waga sawa ni mwimbaji lakini waga ni mtu wa michambo mingi. Labda tuseme kiupande wako ni Gigi wa aina gani?
Ah, mimi tu niseme tu mimi ni Gigi mtu simple.
Mtu simple ya
Yeah, yani ukinijia vizuri tutaenda humo humo. Ukijia kwenye matusi ni humo humo.
kabisa. Kwa ni black and white. Ukija black unakuwa black, ukija white unakuwa white.
Eh, hivyo hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Labda tuseme kiupande mwingine kuna kundi yenu fulani ambayo iliwahi kutrendi sana, labda jina lake hivi nimeweza kuliforget.
Ah, siku ndio tunaitwa umbea wanaongeza matiti.
Umbea unaongeza matiti. Labda tuseme mpaka sasa hivi hapa linaendeleaje ama lipo wapi?
Yeah. Ah, mimi niseme kwanza kundi linaendelea.
Okay.
Yeah.
Linaendelea. Labda tuseme kiupande mwingine mnaendelea kulifanyia haki kufuatana na title yenyewe ya kundi yenu, jina lenyewe la kundi yenu, mnaendelea kulifanyia haki kweli?
Inaendelea. Yeah, tunaendelea.
Kabisa. Kwa hiyo ndio wale watu ambao tukipitaga mtaani tunawakuta wamekaa kikaoni pale kutuzungumzia.
Yeah. Eh, ndo sisi ila sio kila siku ndo kwamba tunakaa sehemu tunazungumzia watu, hapana. Ila kuna sehemu tunakaa tu tunazungumzia masuala yetu basi.
Kabisa.
Yeah.
Hivi labda tuseme umesema kwamba eti nyinyi ni kundi la umbea ambao unaongeza matiti. Na tuseme ina maana kila kitu ambacho kinapitikana in camp unakuwa mmepata information, mnakuwa mmepata taarifa. Na tuseme kiupande mwingine taarifa ambayo ipo kwa camp ama ambayo ipo trending sana hapa kambini Nyarugusu ni taarifa ya msanii gani ama ni taarifa ya nani?
Ah, mimi sijui kabisa yani.
Ama siku hizi ulikuwa usiki zaidi sana wale wenzako kabisa.
Ah. Yeah.
Okay, tuseme kiupande mwingine nyinyi ni watu ambao mlikuwa mkimsemea Dogo Zuu sijui kwamba ni mtu ambaye hawezi akafika mbali, ni mtu ambaye wake kwanza ni sijui ndo mnaita mbavu moja, sijui ndo nini. Hata kwa sasa hivi maana yeye anatupostia kwamba eti kwamba yeye amejipata. Sasa tuseme kiupande wako wewe kwa kujipata kwake wewe unazungumziaje hilo swala?
Ah, mimi niseme kwanza pale hajajipata bado.
Bado.
Bado hajajipata maana Na sijamkubali.
Na mpaka sasa hivi bado hujakubali.
Kama kuna watu ambao wanamkubali poa, lakini mimi kipande wangu yani sikuwa namkubali na hajajipata pia.
Okay.
Yeah.
Tuseme kiupande mwingine tu, kwa wale ambao wanaweza wakasema kwamba labda Gigy awaga anafanya hivi, labda mshai kukutana mkachambana, labda kiupande mwingine
Amna, mimi sijawahi kuchambana naye na wala sijawahi kukutana naye sehemu tunapiga story, hapana. Mimi ni mtu tu ambaye yani simtakagi tu. Yeah.
kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine labda wanasema kwamba labda wewe kuna msanii ambao unatoka naye labda ni nani?
Ah, mimi sitoki na msanii yoyote.
Unatoka na msanii.
Yeah.
Sio. Hata tuseme labda ujauzito ambao unao kwa sasa hivi hapa ni wa nani?
Mm. Ah, mimi sina ujauzito.
Maana kuna kitu ambacho kimetrendi sana mtandaoni, wamesema kwamba wewe Gigy una mahusiano na msanii fulani, afu wewe msanii tayari ameshakutia kitu ya sia. Hata tuseme upande wako wewe mwenye taarifa hiyo hapo unatuambiaje?
Ah, mimi kwanza niwaambie kwanza hizo taarifa mmezipatia wapi?
Mtandaoni unajua ndio maana nimesema kwamba ndio ile kauli ambayo nisema kwamba dunia ni ndogo kwa sasa hivi. Naona kila kitu kinapatikana mtandaoni kwenye platform zetu. Na kitu ambacho kipo sasa trending ni kuhusiana na ujauzito ambao unao. Gigy ana ujauzito wa msanii fulani, ndio tunahitaji tu yani utueleze vizuri.
Amna bwana, mimi sina ujauzito wa msanii yoyote.
Ila una ujauzito wa mtu mwingine.
Ah, ombea sasa.
Au sio? Ila umetudanganya kabisa.
Ah, mimi sina ujauzito. Ah, mimi sina ujauzito.
Kweli.
Mm.
Hata tuseme kiupande mwingine wanasema kwamba labda Vixen video unaweza ukawafaa, labda ushaikuwa Vixen video kwenye ngoma yote ile kabisa.
Amna. Yeah.
Sasa waga unafikiriaje labda?
Ah, mimi hiyo kazi kwanza mimi sifikiri, ila kuna mimi na mimi siku moja niliwahi kujaribu kweli kuingia studio nikatunga mwimbo yani tulikuwa watu wanne tukatunga mwimbo tukaingia studio. Bahati mbaya hiyo mwimbo hatukubahatika kutoa video.
Kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme tukiachana yani Vixen video ama video queen, ina maana wewe kidogo unaweza ukaimba vizuri.
Yeah, mimi naweza.
Kwa hiyo tukiseme kwamba tukupe dakika kama moja hivi ya maangamizo unatuwezea.
Ah, hapana bwana, mimi siwezi.
Hauwezi ukaimba hata wimbo wa msanii wote
Ah, mimi siwezi maana hapa koo langu.
alipo vizuri.
Mm.
Labda kwa wasanii ambao waga una appreciate wewe, kwa wasanii wapo kutoka Mnyarugusu ni kama msanii gani wa kike?
Mm.
Amepotea. Au ndo waga ukubali yoyote?
Amna.
Ule unamkubali nani?
Ah, tu hata mmoja bwana, mimi najikubali peke yangu.
I say, bale, umesikia hiyo? Bana mtazamaji, kama tunavyoweza kuona bana story bado inaendelea. Nimekwambia kwamba hakuna msanii wowote ule wa kike ambaye anamkubali kwanza kwenye yani kwenye uigizaji, sijui kwa waimbaji, hakubali hata mmoja. Sasa tuseme kiupande mwingine labda ina maana muziki ya camp wago ifuatilia
Ya, mimi kwanza niseme muziki ya Kempo naifuatilia, ila hakuna msanii yoyote yule ambaye namkubali sasa hivi.
kabisa, labda wa kiume
Ah, wa kiume hata mmoja.
hata mmoja.
Hata mmoja.
Osia. Bwana umesikia hiyo. Wakati tuseme kiupande mwingine labda kama Gigy kama Gigy, labda tuseme kiupande mwingine kundi yenu labda mna uaga mna yale matamasha yale ya kusema kwamba leo tumeandaa party au night party ya umbea au sijui unaongeza matiti, labda mshawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho?
Ah, si niseme tu kweli si hatujawahi, ila kusanya yani bosi wetu kule akitutumia hela tunaenda tunakula nyama za nguruwe, roe nini, tunanunua mavazi kama kawa.
Kuaga ni muda kutupia na milo mingi.
Ya, lakini niseme kiupande wa sherehe bado.
Ndio maana siku hizi kama vile kamwili kanakuja. Au sio? Maana kuna muziki kidogo wa msanii maarufu sana wa Tanzania ameimba kwamba sijui pochi limenona, sijui kamwili kanakuja, labda tuseme huyu mbona kuhusu wewe.
So,
Au sio hivyo? Kwa tuseme unaenepa na pesa za bosi na sio pesa za penzi.
ya, ni za bosi.
Na wewe kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano
Ya, mimi kwa sasa niseme sipo kwenye mahusiano.
kabisa.
Ya.
Hata tuseme kwa wanaume au ambao ni wa camp labda, yani waga kwa tabia ambazo waga mkikaa nazo kwenye mahusiano labda ama mkiwa kave bado mna 2 days kwenye mahusiano, waga akianza tabia zipi waga unamkata?
Ah, mimi kwanza wajua wanaume kwanza ni wachane kwanza kidogo.
Okay.
Nyinyi ni watu wabaya sana. Yaani mkija mtakuja vizuri, ya, tunakaa kweli tunapendana nini nini.
Okay. Kabisa.
Ya, yaani mkidanganywa tu.
Na mimba au ukiambiliwa tu na ujauzito.
Okay.
Yaani kutoka tu, yaani unakuta bro anaanza kukukimbia.
Ukimbie
Yaani mimba inakukimbiza, yaani wanaume wenyewe wasenge sana.
kabisa.
Ila niseme tu sio mbaya. Sio mbaya ila sio mbaya ila tu tabia yenu acheni.
Sio sawa kivile kabisa. Kwa maana tuseme kwa hizo siku mbili unakuwa tayari umeshakuwa mimba, afu ukimwambia na ukimbia.
Acheni kabisa. Unajua nini?
Okay.
Si wanawake wao kwanza tunapima akili ya wanaume.
Kweli.
Yeah. Tutakuwa kama yani si unakuja kunitongoza.
Kweli.
Tunakaa tuna sex kama ni mara moja hivi na kudanganya na ujauzito wako.
Okay.
Unaona? Au tu nakwambia.
Kibati.
Au tu mimi nakwambia, mimi nina ujauzito.
Okay.
Unaona? Mimba huwa inaingia siku moja, sio siku mbili.
Kweli.
Mimi nakwambia nina ujauzito, unaanza kunikwepa. Mimi hilo silipendi kabisa.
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 Kwa maana tuseme kiupande mwingine labda kitu kikubwa ambacho waga kinawakimbiza wapenzi wako ni ujauzito. Kwa hawataki kuona ukizaa nini?
Mimi sio wote kabisa. Mimi nashindwa kumuelewa. Yaani tu niseme ni mtu mmoja tu, nashindwa kumuelewa. Sijui amepatwa na nini, ya.
Unashindwa kuelewa. Eh bana, bro, kama wewe ndo mhusika mwenyewe basi taarifa imekufikia, au sio? Anakuambia kwamba hiyo tabia yako uache ama tabia zenu acheni, ndio ameweza kusema. Labda tuseme kiupande mwingine, labda ni Gigy ni mtu ambaye amesema kwamba yeye ni mtu simple. Amesema kwamba kundi yake ya Umbea Ongeza Matiti ni kundi ambayo tuseme hawana mainvent yoyote ila ni watu ambao wana mitupio na ni watu ambao wana milo mingi, au sio? Labda tuseme kwa wale ambao waga wanatamani kujiunga na nyinyi, labda unaweza kuwatamanisha kwa kipi ili uweze kupata yani tamaa zaidi sana kuweza kujiunga tena? Yani kama matamanio, yani kuwatamanisha bana, huku tumeagiza nguo from Dubai zinakuja hivi
Mimi tu yani naweza nikatoa maanisha kwa mavazi.
kwa mavazi.
Yeah.
Kwa tuseme nyinyi ni watu waga mnavaa au mnaingia shopping mara ngapi kwa mwezi?
Si kwa mwezi watu tunaingia shopping mara 3.
Mara tatu.
Yeah.
Mbona mara nyingi sana hiyo, au sio?
Hamna.
Ndio hivyo mkiingia mnakuja na viwalo vingi
Ni hatunaga mane ila tunajiona matajiri tu.
kabisa yani.
Yeah.
Kwa mkikutanaga hivi mnajiona matajiri kabisa.
Matajiri tu. Yeah.
Kwa sasa pia labda mpo watu wangapi?
Hivi niseme tupo watu wanne.
Mpo watu wanne.
Yeah.
Maana kuna kipindi ambacho ulituambia kwamba mpo watu watatu, kwa wameongezeka yani.
Yeah,
Matunda yanazidi kuonekana kabisa yani. Okay, bana, hii hapa ni B Mamba TV na nafikiri tulikuwa na sister wetu ambaye anamuita Gigy Money, ambaye ni sister ambaye anafanya vizuri kwa upande wa brand, yani kwa wale watu ambao wanajikutaga nini, wanajikuta fresh zaidi sana, watu ambao wana mitupio mingi camp, au tuseme yani tuseme tunaweza kusema wa designer kwa upande mwingine, watu ambao waga wanatupia maina ya nguo tofauti tofauti ndo wenyewe hao, sio? Na wale ambao ukipitaga tu nyao yako ikibaki pale wanabaki wanakuzungumzia ndo wenyewe, ila sio kwa ubaya, sio bana. Sasa tuseme kwa neno la mwisho kwa mashabiki zenu na watu ambao wanawatazama kwa siku ya leo ambao ni Sunday, ambao tunaita ni Sunday moja vibe sana, unaweza kuambia nini?
Mimi niseme tu ya wazidi kutusapoti, tunawapenda, ya na wazidi kutupenda pia.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Appreciate sana. Okay, bana, hii hapa ni B Mamba TV. Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwenye channel yetu. Fanya kubonyeza pia alama kengele ili kuwa wa kwanza ama kuwa the first viewer wa matukio yetu on YouTube. Bana, nitage Kevo Mr Content behind the camera ni yule ule mchina wangu mweusi, au sio bana? Na tukutane for the next time, for the next content. Ciao.